Karibu sana mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapo ya Bizoza Media. Kama ndo mara yako ya kwanza, basi fanya kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, kumekuwa na taharuki kubwa sana ikimhusisha bwana mkubwa Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuchu. Sasa nataka nikukumbushe tu kwamba hawa wawili sasa hivi wameingia kwenye ndoa ambayo watu wengi wanatamani sana kuweza kufanya harusi, na jambo ambalo mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuchu wanatamani sana kuona hiyo harusi kubwa ambayo itakayoweza kufanyika nchini Tanzania. Sasa tumeona watu hawa wakionyesha mapenzi ya dhati kabisa, sio yale mapenzi ambayo ya kubezi sehemu moja, lakini hawa watu wameonyesha kuwa Diamond Platnumz anampenda sana bibie Zuchu, na tumeweza kuona Zuchu pia anampenda bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kubwa zaidi tuliweza kuona bibie Zuchu siku ya jana alielekea Dodoma, lakini tuliweza kuona aliweza kusindikizwa na mume wake bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini leo hii tena amerudi Dar es Salaam, lakini ameweza kupokelewa na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa hichi kitu bwana kimeweza kuwashangaza watu wengi na kusema kuwa ama kweli hawa watu bwana wana mapenzi ya dhati. Licha tu ya Mama Dangote hana upendo na bibie huyu, lakini uhalisia ni kwamba Mama Dangote anatakiwa tu kukaa pembeni, kwa sababu hawa watu bwana wanapendana, licha tu ya kuwa na migogoro ya hapa na pale. Kugombana kwenye ndoa ni swala la kawaida kabisa. Sasa tuliweza kuona bibie Zuchu aliweza kutoa ya moyoni kuhusiana na familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, akidai kuwa familia imekuwa ikimuonea sana kuhusiana na swala zima la yeye kutokuweza kukaa karibu na bwana mkubwa Diamond Platnumz, jambo ambalo yeye aliweza kuambia kuwa kazi zetu hizi bwana zinatakiwa uwe mwangalifu sana na sio kuweza kubweteka muda wote, kwa sababu tunategemea kufanya kazi ili tuweze kupata pesa na tuweze kula. Sasa nikisema niendelee kukaa na bwana mkubwa Diamond Platnumz, kiukweli hichi kitu hakitokuwa kizuri kwangu, kwa sababu yeye ni mwanaume anatafuta pesa na mimi ni mwanamke, ni lazima niweze kutafuta pesa, na usikute yeye ana familia na mimi pia familia ninayo. Kwa hivyo haya mambo bwana, kwa upande wangu sinto yaweza. Kama atalizia kuwa na mimi kwa staili yoyote, basi na mimi nitakuwa na yeye kwa staili yoyote, kwa sababu amekuwa akinipiga matukio kila leo kila kesho, lakini nimekuwa mtu wa kuvumilia tu kwa sababu nina mapenzi ya dhati kwake. Hivyo ninaomba sana mama yangu, dada yangu, ndugu, familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz muweze kunivumilia kwa hili, siwezi kupoteza muda wangu kwa kulipambania penzi ambalo watu wengi wanatamani kuwa nalo katika mahusiano. Mimi binafsi na focus na kazi kwa sababu mimi ndiye sababu kubwa ya kuweza kuihudumia familia yangu. Bwana bibi Zuchu ameamua tu kuweza kutoa ya moyoni, yeye ni nani aendelee kukaa nyumbani na kuweza kumwendo mwanaume. Hili jambo bwana kwa upande wake hakuweza kabisa kufurahishwa nalo, na akasema yeye ni mwanamke anatakiwa apambane na familia yake inamtegemea, na watakiwa wafahamu kuwa ile ni kazi tu, kwa sababu Diamond Platnumz alimpatia huko huko kwenye kazi, hivyo watamalizana huko huko kwenye kazi. Bwana, nikusihi tu kama ndo mara yako kwanza kufuatilia channel pendwa hii ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.